Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine. Tuendelee na lile jambo letu la Queen Darleen pamoja na mke mwenzie. Kwa sasa limeweza kuchukua sura mpya. Kama unakumbuka, alianza Queen Darleen, tukaona story yake namna ambavyo alikuwa akimtukana mwenzie baada ya ujauzito wa bi mkubwa kuweza kutoka. Queen akamtukana akasema huna uwezo wa kubeba mimba wewe, lakini tukaona kesho yake Sabra Mami the Brand, yule mke mwenzie, naye akaja kujibu kwa kumuimbia taarabu Queen Darleen kwamba kila linalonifika ni makusudio ya Mwenyezi Mungu, sikupenda mimi ili nifike, sijui nini, vitu kama hivyo. Sasa nakumbuka toka siku ya kwanza na kuletea story ya Queen Darleen nilikwambia kwamba sidhani tu kama Queen anaweza kukurupuka kuanza kumtukana mwenzie hata kama ndo ukewenza au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Na katika story ya pili ya Sabra tukafahamishwa, tukaambiwa unajua hata Sabra na mdomo, ni kwamba wakewenza unashindwa kujua nani mgomvi. Sasa kuna mdogo wake Sabra ambaye amekuja kutupenyezea habari ni nzito sana kiukweli. Mimi mwenyewe nilivyosikia mwanzoni tu nikashangaa, nikasema mbona Sabra anaonekana ni mstaarabu, mpole, haya yote mazito ambayo mnambebesha mmeyatoa wapi? Lakini ndo hivyo, yameandikwa, yameletwa, tukasema okay, tujuzane katika lile ambalo linaendelea. Kwa ambaye ufahamu nini kinaendelea, unaweza ukaenda katika story zetu za chini hapo, utaona story ya Sabra, utaona story ya Queen Darleen, namna ambavyo wamekuwa wakipapatika kuweza kumgombea bwana Ishaka Mtoro. Mtoa habari alimposti Sabra ile video ambayo alikuwa akiimba na kuandika hivi: unaambiwa hivi, mume wao anaijua dini sana haswa, hakumuoa Queen Darleen sababu bi mkubwa hazai, bali kamuoa kupata amani. Umeona maneno yalivyo. Kwa kumbe tunavyofahamu kwamba Ishaka alimuoa Queen Darleen kwa sababu Sabra hazai, lakini kumbe Ishaka alimuoa Queen Darleen kwa sababu ya kupata amani. Akaendelea kuandika kwamba unaambiwa bidada ana mdomo kuliko hata nani. Sabra huyo anachamba wako kwa taarabu wakiwa ndani ya nyumba yake. Bidada akashamsumbua mume kuhusu mtoto hadi basi. Sijui twende kwenye kisomo tumerogwa, au twende kupandikiza Uganda. Yaani mume kaishafanya yote hayo ili bidada arudi kama zamani kuwa mtu mwenye furaha, lakini anagubwa asikwambie mtu. Kwa hiyo kumbe Sabra bwana, unaambiwa kwamba ana mdomo hatari. Sabra amekuwa akimwambia mume wake kwamba twende tukapandikize, sijui twende wapi, vitu kama hivyo. Tumalize kusoma alafu tutaanza kudadavua moja moja. Akaendelea kuandika kwamba kwa upande wa Queen Darleen unaambiwa yule ni gangster, mpole, hajui kuchambana, mdomo ni insta tu kurushiana madongo, but nyumbani ni mpole na ni mchangamfu kwa ndugu wa mume na hana matusi kwa ndugu wa mume. Kipindi Queen Darleen kapata mimba, mume alimuita mke mkubwa na kumwambia, sio kwa kuwa bi mdogo amepata ujauzito basi wewe huna thamani kwangu. Hapana, tumetoka mbali tukiwa hatuna kitu, nikikuacha nitapata laana. Naomba tulie, tuiheshimu dini, nitakaa kwako wiki na kwa Darleen wiki. Ndani ya mwezi mke mkubwa naye akatangaza na mimba. After 2 or 3 weeks akatangaza imetoka. Darleen kamroga, na sisi tukaamini kwamba Darleen kamroga, kumbe ni maigizo. Bwana hakutaka kuoa, alishamwambia mkewe waadapti watoto yatima wachanga waweze kuwalea. Mke akakataa, ila unaambiwa ushauri wake achelewi kukumwagia mchanga wa macho. Tumwombee Queen Darleen ajifungue salama, sababu na yeye alikuwa anatafuta huyu mtoto kwa muda mrefu, kwa sababu mtoto wake wa kwanza ni mkubwa sana. Akawa ameishia hapo mtoa habari. Tukirejea katika kile ambacho anakimaanisha, anasema aliyetuletea taarifa ni mdogo kabisa wa Sabra, na akasema kwamba unajua mimi Sabra ni dada yangu, lakini nikisema kwamba eti kwa kuwa ni dada yangu tusiseme kinachoendelea tutakuwa ni wanafiki. Akasema wengi katika mitandao mnajua kwamba Ishaka Mtoro alimuoa Queen Darleen kwa sababu ya Sabra hazai, lakini hapana, hiyo sio sababu ya Ishaka Mtoro kuweza kumuoa Queen Darleen. Ishaka amemuoa Queen Darleen kutafuta tulizo la nafsi, yani kutafuta mke ambaye anaweza kukaa naye akacheka naye, kwa sababu yule mke mwingine unaambiwa anagubu hatari, yani anagubu asikwambie mtu, gubu lake sio la nchi hii. Sabra anaweza kawachamba wako ndani mwake kabisa na akawawekea taarabu, alafu akaanza kuacha. Yani unajua taarabu inalia kabisa, unajua hili ni dongo lako, kama unaona alivyokuwa anaimba hapo. Studio moja kwa moja amempiga dongo Queen Darleen kwamba kila lililopangwa kwangu sijui ni nini, vitu kama hivyo. Kwa anasema pia Sabra amekuwa ni mtu fulani mwenye gubu na ameshamsumbua mwanaume kwamba waende kwenye visomo watakuwa wamerogwa ndio maana wapate ujauzito, au labda mwanaume ana matatizo, sijui waende wapi. Yani ameshafanya kila aina ya mambo na unaambiwa kote huko bwana ameshafika, anatangatanga. Imefikia wakati anamwambia kwamba waende wakafanyiwe visomo. Bwana anakubali kwa sababu yeye anatamani kupata mtoto na alikuwa anampenda sana Sabra, na mpaka sasa amekuwa akimpenda, si kwamba ndo kamwacha. Lakini pia anamwambia kwamba waende sijui wapi. Mwanaume akamwambia kwa nini tusiende katika vituo vya watoto yatima, tuchukue watoto wale ambao ndo unakuta labda mama amefariki siku hiyo hiyo, mtoto Hana ndugu mchanga kabisa ambaye hata ukija kumlea hawezi kuja kujua kama wewe sio mzazi wake, sababu inakuwa ni ngumu, kwa sababu amekuja kwako akiwa mdogo sana, labda apatikane mtu wa pembeni kuja kumwambia kule kufanana kwamba mbona huyu sio baba yangu, sio mama yangu, mbona hatufanani sana. Lakini ni wazo zuri ambalo Ishaka aliweza kumpatia ili tu mke wake asiweze kuwa mpweke, kwamba najua kwa sasa hivi hatujajaliwa kupata mtoto, basi twende katika vituo vya watoto yatima tuweze kuchukua watoto tuweze tuje tulee. Lakini bado Sabra ameendelea kufanya vitimbu, naambia kaambiwa mume kamwambia hivyo, lakini Sabra haeleweki. So mwisho siku Ishaka akaamua kuoa. Tunaambiwa kwamba baada ya Queen Darleen kusema kwamba amepata ujauzito, mume alimuita bi mkubwa akamwambia kwamba sio kwa sababu Queen amepata ujauzito kwamba ndo nitakutenga au nitakuacha, hapana. Nitakuwa nakaa kwa Queen wiki, nakaa kwako wiki. Unaambiwa mwanamke alimwangalia huyo mwanaume, alichomjibu anajua mwenyewe. Ndani ya mwezi mmoja akatangaza naye amepata ujauzito. Ndio unakumbuka kabisa akawa anasema kwamba ni mjamzito, na hata ndugu zake kwa anasema jamani, Sabra ni mjamzito. Na watu wengi tukaamini kwa sababu naye alionyesha kabisa kwamba ameenda kupima, ameonyesha vipimo ni mjamzito. Tukasema yeye Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Kampa Queen Darleen, lakini pia kampa na Sabra ujauzito, mtu ambaye alikuwa na hamu nao kwa muda mrefu. Haikuishia hapo. Baada ya wiki mbili tatu Sabra akatangaza ujauzito umetoka, akamwambia mume wake ujauzito umetoka. Akati alisema ana ujauzito. It means kwamba alitaka kuona mume anavyomjali yule Queen Darleen kwamba ana ujauzito na yeye aweze kujaliwa kama Queen Darleen. Lakini akaona ataendelea kukaa labda muongo mpaka lini? Ujauzito ni kitu ambacho yani kinaonekana, hakijifichi, tumbo litakuja. Tumeona tumbo la Queen Darleen kwa sasa. Yani ameficha ficha, lakini tumbo limeendelea kutoka, linasogea mbele. Kwa hiyo akaona kwa nini asiseme kama ujauzito umetoka ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo hapa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kati ya Sabra, mume wao Ishaka. Sababu hata juzi kuna mtu alienda comment katika page ya Ishaka akamwambia kwamba wewe una tabia mbaya, mkataze wewe mke wako kumtukana mwenzie. Umeona mke wako ni mkorofi sana, ambaye nani? Queen Darleen. Ishaka akamjibu, una uhakika na unachokiongea? Usichokijua kinyamazie. It means kwamba Ishaka ndiye anayejua ukweli, kwa sababu watu walikuwa wanasema wanamlaumu mwanaume, oh huyu mwanaume ndiye anamlea Queen Darleen kwa sababu amemuoa dada wa superstar, oh anapenda na yeye umaarufu, ndio maana anamng'ang'ania Queen Darleen, hataki kumkanya, anamtukana bi mkubwa, sijui nini, maneno chungu mzima. Na hata tulizungumza pia hapa tukawa tunasema tatizo litakuwa pia kwa Ishaka kwa sababu yeye ndo anashindwa kusimamia wote na yeye ndo msimamizi. Lakini sasa tulivyofahamishwa na mdogo wake Sabra, anasema Sabra ni kichomi, asikwambie mtu. Mtu ambaye anakuchamba kwa taarabu, hakupi moja, yani wewe ukiingia ndani ukirudi unakuta umeshawekewa taarabu. Kichambo kama chote, taarabu inalia. Hajali, alafu unaambiwa kama aliweza kusema na yeye ana ujauzito na hali ya kuwa hana ujauzito, huyu si mtu mwema. Umeona? Kwa watu wengi wamekuwa wakiuliza hivyo, watu wengi wamekuwa wakijaji wanasema hapana. Yani haiwezekani tu yani. Na swali lilikuwa linarudi pale pale, haiwezekani from nowhere Queen Darleen aanze kutukana, aanze kuchamba. Huyu Queen Darleen ni chizi? Yani yeye tu atoke huko atokako aanze kuja kuposti, oh una ujauzito, oh sijui nini nini. Atakuwa amechokozwa. Mimi nilizungumza mwanzoni nikasema sitaki kumwamini sana Sabra, sitaki kumhurumia sana Sabra, sitaki kumkanyaga sana Queen Darleen. Mkweli ni Ishaka Mtoro. Ndo anajua huku kuna nini, huku kuna nini. Kama ukweli wanaujua wao na ndugu wao wa karibu, hatimaye ndugu amekuja kusema upande wa Sabra. Hapa tunabaki tunajiuliza ni kwamba ndugu ameamua kumkandia ndugu yake kwa kuamua kuja kutoa mambo hadharani. Ndo kweli Queen Darleen amekuwa akifanyiwa haya mambo? Kwa sababu tunaambiwa Queen akiwa kule nyumbani ni mke, achana na mambo ambayo tunamuona katika mitandao, mdomo tu kwenye mitandao, lakini akiwa nyumbani anajiheshimu, anamheshimu mume wake na maisha yanaenda vizuri. Lakini kwa upande wa Sabra unaambiwa anashinda kule dukani kwake Sabra Mami the Brand, ni kupiga piga tu zile video zake, zile mipicha, akija nyumbani ni kuchamba, yani hajali we ni nani, ni kuchamba. Unaambiwa mume amekuwa mpaka yani anafikia hatua anatamani yani kumwacha, lakini ndo vile anampenda. Alafu ni mtu ambaye ametoka naye katika umaskini, wanahangaika wote mpaka hapo walipofikia leo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini kama ambavyo unajua siku zote muda huwa ni mchache. Wacha tusubiri tuendelee kuona inakuaje, lakini mwisho siku sisi tunafanya taratibu za kumtafuta Queen Darleen mwenyewe, tufanye naye interview, tuweze kuzungumza naye. Utajua mengi kupitia YouTube channel yetu. Kubwa zaidi, kwa ambaye bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na hiyo exclusive interview na Queen Darleen ambayo itakuja hapo baadaye. Kubwa zaidi ni wewe kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Kila lilopangwa kwangu, kila lilopangwa kwangu, si aibu kunifika. Hakika si kosa langu, hakika si kosa langu, Mola ameshaandika. Atakalo liwe kwangu, atakalo liwe kwangu, siwezi kuliepuka.
Yote alonipa Mungu, yote alonipa Mungu, mimi nimesharidhika. Katu si uwezo wangu kufanya ninayotaka.